For the public consumption. Gen Man is here.
Ni mengi ambayo wiki hii ameweza kuchukua nafasi kumuhusisha Jada Pinkett Smith, na hii ni kutokana na interviews mbalimbali ambazo amekuwa akifanyiwa. Naweza kusema majarida na TV stations kubwa pamoja na podcast kubwa tayari amekwisha kuzungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na maisha yake, mahusiano ya kimapenzi, kuachana kwake na Will Smith tangu mwaka 2016, ukaribu wake ulipokuwa enzi za uhai wa Tupac Shakur na kadhalika. Kupitia jarida la People, ni kwa mara kwanza kwenye mwendelezo wa interviews ambazo Jada amefanyiwa, ameweka wazi kuwa tatizo ambalo linamsumbua yeye la alopecia, yani nywele kufumuka, kunyonyoka, kutoka, and that's why ameamua kuwa ananyoa kipara kabisa, ni kutokuwa na nywele. Sio yeye tu mtu wa kwanza kumsumbua, ni kwa watu maarufu, kwani enzi zile, ni miaka 90 ama 80 ambayo alikuwa na urafiki mkubwa sana na Tupac Shakur. Hili ni swala ambalo pia lilikuwa likimsumbua rapa huyo. Jada anasema kuwa Tupac alianza kusumbuliwa na tatizo la alopecia mwaka 1991, na hicho ni kipindi ambacho alikuwa amekamatwa na maafisa wa usalama huko Oakland, California. Na kutokana na vurugu ambazo zilitokea mpaka kupelekea maafisa wa usalama kumpiga kidogo Tupac Shakur, baada ya muda fulani akaanza kupatwa na tatizo hili la kuondokewa na nywele kichwani kwake, na hapo baadaye ndipo akaja kugundua kuwa anasumbuliwa na tatizo la alopecia ambalo kwa upande wake lilikuwa likimwathiri vibaya sana kumshinda yeye Jada, yani hali ya kiafya upande wa nywele kichwani mwa Jada kwa sasa anasema ni bora kuliko kile ambacho kilimkuta enza uhai wa Tupac Shakur mwaka 1991. Anasema kwamba hali ya kutokuwa na nywele kwa Tupac, yani kunyonyoka kwenye nywele zake, tatizo hilo lilikuwa ni kubwa sana. Utafahamu kwenye mitoko ama muonekano wa kistaa wa Tupac Shakur, kila mmoja anafahamu picha zote ukimtazama huyu jamaa alikuwa ananyoa kipara na alikuwa akipenda kuvalia bandana, na hakuwahi kuweka wazi ya kuwa kuna tatizo la kiafya ambalo linamsumbua kwa kunyonyokewa ama kuondokewa na nywele kichwani kwake. Na wengi walikuwa nadhani tu maybe ni style ama ni type ya gangster kunyoa kipara kama hivyo. Na Jada kwenye jarida hili la People ameweka wazi kuwa Tupac aliogopa kusema tatizo ambalo linamsumbua kutokana na umaarufu wa kimuziki ama ustaa ambao alikuwa nao. Ameweka wazi kuwa ni tofauti na sasa ambavyo kama yeye ameamua kuwa mwazi juu ya hiki ambacho kinamsibu. Utakumbuka mwaka 2022 kipindi ambacho tuzo za Oscar zimechukua nafasi, ndipo ilibainika kuwa Jada anasumbuliwa na tatizo la alopecia baada ya Chris Rock kumtania na kisha Will Smith kwenda on stage na kumpiga kibao, lakini pia baadaye kwenye maelezo ya Jada mwenyewe kuweka wazi kuwa muonekano wake huu, yani kuonekana kama na kipara, sio kwamba amependa, lakini ana tatizo hilo la kuondokewa kwa nywele zake. Nimekuwa nikikueleza mengi sana juu ya ukaribu wa Tupac pamoja na Jada tangu mwanzo, kuwa enzo wao wa Tupac walikutana high school miaka 80 na walikuwa na ukaribu mkubwa sana, na hata kwenye interviews mbalimbali ambazo amemzungumzia amesema kwamba Tupac aliwahi kutamani kumuoa Jada na Jada akakataa, akidai kuwa ni kama alitaka kumtumia kwa muda tu, so alihofia kuvuka mipaka ya ukaribu wao kama marafiki tu na hakuwa na feelings zozote za kimapenzi na Tupac. Hii hapa ni SnS Media.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.